Habari za saizi mkurugenzi?
Salama mkuu.
Asante, una nafasi ya kuongea?
Naam, naam mkuu.
Niko hapa kwenye kituo cha afya cha Mto wa Mbu kwenye tarafa ya Makuyuni
Naam mkuu. Sawa.
na nimemuunganisha pia DMO
Sawa mkuu.
na tumefika hapa kwa ajili ya ukaguzi wetu kama kawaida, kamati ya usalama.
Ndio.
Sasa katika ukaguzi kuna mapungufu ambayo tumeyaona,
Ndio.
na kwanza kwenye upande wa OPD, kwenye upande wa mapokezi ya fedha, kuna fedha zimepokelewa
Naam.
ambazo kwa tulifanya tu sampling
Naam.
ya mwezi wa 8
Ndio.
kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30
Naam.
tumepata karibu shilingi milioni 6
Tarehe 1
mpaka tarehe 30
ya mwezi,
ya mwezi wa 8,
tarehe 1 hadi 30 mwezi wa 8, ndio mkuu.
ambapo tulipata karibu milioni 6 na laki 3 na kitu.
Milioni 6,300,000, ndio.
Lakini fedha ambazo zimekuwa deposited
Ndio.
ni milioni 2,138,200,
Ndio.
na slip hizo ndio toto ya slip zilizoenda benki.
Ndio.
Na mwezi wa 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20
Ndio.
fedha zimepokelewa zaidi ya milioni 5,
Ndio.
milioni 4 na kitu, lakini actual fedha ambazo zimekuwa deposited ni milioni 1,205,000.
Ndio. 1,205,000.
Ndio.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo sisi tulifanya sampling ya miezi miwili tu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna upotevu au fedha ambazo hazionekani karibu milioni 5 na kitu.
Ndio, ndio.
Sasa masuala ambayo anaongea mganga au daktari wa kituo chetu cha afya,
Ndio mkuu.
anasema kwamba kulikuwa na matumizi ya ambayo yalifanyika kwa kutumia cash
Aha.
ambazo zilichukuliwa moja kwa moja kutoka kwa cashier
Ndio.
na kwenda kwenye matumizi ya dharura, lakini na matumizi mengine ambayo mfumo ulivyokuwa ufanyi kazi.
Ndio.
Sasa mimi nikamuuliza authorization ambayo ameipata kwa nani ya kufanya hivyo, akasema ameipata kutoka kwa DMO na DMO yuko kwenye line hapo sasa hivi.
Yes, yes. Naam, naam.
Sasa nikaona kwa sababu DMO yuko chini yako, siwezi kumuuliza yeye moja kwa moja, nikuulize wewe mkurugenzi kwamba hilo jambo linawezekana kufanyika na kama lilifanyika lilipata kibali kutoka kwako kama mkurugenzi.
Naam mkuu. Ndio mkuu. Sina kumbukumbu yoyote ya kuletewa ombi hilo na kutoa kibali. Sina kumbukumbu. DMO, upo hewani?
Nipo hewani mkuu.
Hebu eleza hiyo ikoje?
Maelekezo ya namna hiyo mkuu, mimi sijawahi yatoa.
Hujawahi kutoa maelekezo kama hayo DMO?
Hapana mkuu.
Na mganga mkuu yuko hapa.
Naam.
Mganga mkuu, unasikia?
Naam, nasikia.
DMO anasema hajawahi kutoa maelekezo kama hayo.
Nafikiri nisingependa sana kubishana na mkubwa wangu kwa maana ya kwamba kwa chochote kinachofanyika hapa
Kwa hiyo yupi ambaye anaongea uongo sasa, DMO au wewe?
ndiye anakuwa anakifahamu.
Naam?
Kwa kuwa nimekaona wazi kwamba sijawahi kupewa maelekezo yoyote yale.
Ndio. Ndio mkurugenzi.
Kama hana maandishi itakuwa vigumu kuthibitisha hayo anayoyapeleka kwa DMO.
Ndio.
Vinginevyo DMO labda amemwandikia message au alimrekodi sauti athibitishe.
Ndio.
Lakini kama hajaweza kuthibitisha, sasa hilo tunafanyaje? Inawezekana DMO alimwambia kwa njia za zisizo za rasmi, lakini sasa kama DMO anamkataa, tunafanyaje kuthibitisha? Kwa sababu tayari hiyo ni kinyume cha utaratibu. Maana lazima kwanza anayetoa idhini ya matumizi ya keshi ni mkurugenzi, kwa sababu fulani ambayo iko wazi.
Sawa.
Naam.
Nimekuelewa kwenye hilo. La pili, tumekagua kwenye wodi ya mama na mtoto
Ndio mkuu. Naam mkuu.
na tumewakuta wakina mama wamejifungua karibu wakina mama 12 hivi.
Na mmoja amezungumza kwa niaba kwamba yeye amenunua, alipofika hapo hospitali alimenunua pamba na amenunua gloves.
Ndio mkuu.
Na maelekezo ya serikali ni kwamba hivi vifaa vya kujifungulia katika wodi ya kina mama ni bure.
Ni bure. Ndio mkuu.
Kwao vinakuwa bure, lakini serikali inakuwa imesubsidize kwa sababu inakuwa imenunua.
Ndio mkuu.
Sasa tulivyouliza yule nasi wa zamu pamoja na daktari wa kituo wakadai kwamba vifaa tiba hivyo vilikwisha, vilikuwa havipo
Ndio. Ndio.
na kwamba vimekuja ndani ya siku 3.
Sawa mkuu.
Lakini mimi nilivyokwenda sasa store, niliwaambia naenda twende store. Kufika store nikakuta kwamba vifaa hivyo vilifika vyote kwa pamoja tarehe 3 mwezi wa 4.
Naam. Sawa mkuu.
Ato tarehe 4 mwezi wa 3,
Sawa.
na bado vipo.
Sawa.
Na malalamiko haya yamekuwa ya muda mrefu, kwa hiyo wanaongea uongo
Kabisa.
kwamba vifaa hivyo havipo, lakini kumbe vifaa vipo.
Ndio.
Sasa katika masuala haya, ukaacha mambo mengine madogo madogo,
Ndio.
kuna mambo makubwa mawili kwamba usimamizi katika kituo hiki cha Mto wa Mbu, cha hiki kituo cha afya, usimamizi sio mzuri,
Na uko sawa.
haupo sawa. Lakini vile vile kuna matumizi ya fedha. Mimi siwezi kusema matumizi mabaya kwa sababu sio fedha ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye bajeti ya kituo, yasiyokubalika.
Yes, ndio. Yasiyokubalika. Ndio mkuu.
Lakini vile vile mfamasia
Naam.
ana upungufu wa dawa zisizopungua 200.
Ndio. Sawa mkuu.
Kwa maana ya dawa ndani ya kituo pale ni dawa nyingi hazipo.
Ndio mkuu.
Lakini ukiangalia dawa alizoagiza, ameagiza dawa 70 tu.
Ndio. Ndio mkuu.
70 na kitu, kama 73. Kwa hiyo kuna upungufu wa dawa karibu 130 na kitu.
Ndio mkuu.
Sasa kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba fedha zinachukuliwa pale haziendi kununua dawa,
Sawa. Haziendi kununua dawa.
lakini pia watu wanakuja sasa ili wapate huduma, na wale wanaotakiwa kupata huduma ya bure au dawa zinazotokea bure, kwa mfano wazee na kadhalika, wanaambiwa wanunue.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna shida kubwa sana.
Ni kweli mkuu.
Kwa hiyo maoni yangu mimi na maagizo yangu katika hili,
Naam. Naam.
kwanza hao watu wachukuliwe hatua za kinidhamu, lakini vile vile usimamizi katika kituo hiki ubadilishwe,
Sawa mkuu. Sawa. Sawa mkuu.
lakini DMO apewe barua ya onyo.
Ndio mkuu. Nani DMO?
DMO, kwa sababu yeye ndiye msimamizi mkuu katika wilaya yetu kwa upande wa huduma zote za afya.
Ndio mkuu.
Sasa hakuweza kuyatambua mapungufu yote makubwa kiasi hiki, na hatujui fedha kiasi gani zimepotea, kwa sababu mimi nimetoa sampling tu
Ndio. Ya miezi miwili.
ya miezi miwili tu, mwezi wa 9 na mwezi wa 8, ambapo kuna upotevu wa zaidi ya milioni 6. Sasa sijajua hiyo miezi mingine ya nyuma. Kwa hiyo maana yake pia mnatakiwa kumtuma internal auditor hapa
Sawa mkuu.
ili afanyie kazi kujua kiasi gani cha fedha kuanzia Januari mpaka mwezi huu kuna kiasi gani cha fedha ambazo kimepotea na maelezo yatolewe.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu.
Kwa maelekezo nayatekeleza,
Nashukuru.
lakini nani, kabla hujaondoka mkuu,
Ndio.
DMO,
Ndio mkuu.
wewe juzi nimekuambia mambo hayo, naona yanajitokeza sasa hadharani. Mkuu DMO nimemwambia sana kuhusu habari hiyo ya kusimamia maeneo yake,
Ndio.
na juzi tu hapa, yani majuzi hapa nimemwambia zaidi ya mara mbili mara tatu.
I see.
Mara ya mwisho nimemuita hapa ofisini, nimemweleza hayo na nikamwambia maneno hayo hayo, mwisho wa siku wewe nitakuchukulia hatua ngumu.
Ndio. Ndio.
Na sasa DMO unaona yanatokea haya haya ambayo nimekuambia juzi.
Sawa sawa.
Mkuu, mimi nitatekeleza.
Nashukuru sana. Asante sana kwa ushirikiano wako.